Serikali ijikite kuzuia uvuvi haramu deep sea. Na tumeelezea kwa upande wa Zanzibar, serikali inashirikisha vyombo vya KMKM, kikosi cha kuzuia magendo, pamoja na Navy, lakini pamoja na uchumi wa bluu. Hili ni jambo zuri. Serikali hizi ni moja, ni serikali ya muungano. Lakini kule kwetu Zanzibar hili jambo halikueleweka. Mimi jimboni kwangu asilimia kubwa ni wavuvi, ni bahari. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wananchi ambao miaka nenda miaka rudi wanavua katika uvuvi wa kawaida wamezuiwa kuvua sasa hivi, hawana kazi. Hatujui kazi gani za kufanya. Halafu CCM mnatafuta kura kule, mtazipata wapi? Hamwezi kupata kura kule kwetu kwa sababu huu uchumi ambao mnatuletea si rafiki. Nyinyi mna nia ya kupata kura, labda mje mtupige bakora, lakini kura kule kwetu Konde, jimbo la Konde na Pemba yote, CCM hamna kura kwa sababu hii.
Taarifa, taarifa.
Otherwise muweze kujisahihisha. Acheni, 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 tulieni, tunaendelea.
Taarifa,
Asante mwenyekiti, naomba nimfahamishe msemaji kama kura tutapata tena za kishindo.
Mheshimiwa Asha. Mheshimiwa Mohamed Said Issa, unakubali, unapokea taarifa?
Mheshimiwa, taarifa yake sipokei na mheshimiwa mama yangu huyu, lakini huo ndio ukweli, ni kwamba kule sera zenu ni mbovu CCM, kwa hiyo hamtopata kura. Niacheni niendelee na nani. Otherwise mubadilishe sera, mkibadilisha sera hizi za kuwashirikisha wananchi, kwa sababu tunajua uvuvi huu nyavu zinanunuliwa wapi na wapi na wapi, mishipi, na uvuvi ni ule ule wa kawaida. Kwa nini hawa nani? Mwisho naomba dakika moja, vitambulisho vya NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitambulisho vya NIDA imekuwa ni shida, na hivi vinasababisha watoto wetu ambao wanataka kupata mikopo ya elimu ya juu wanashindwa kupata. Sasa jambo hili ni jambo ambalo la kuwekewa mkazo, na hili ni tatizo jingine ambalo pia linaenda kusababisha matatizo kwenye uchaguzi wetu, kwa sababu kule Zanzibar hii tume ya uchaguzi inatumia vitambulisho hivi, lakini kwa kumpa mamlaka tume ya taifa ya tume ya Zanzibar ya uchaguzi, tume ya Zanzibar ya uchaguzi yenyewe haijitambui, inatoa vitambulisho. Kule jimboni kwangu vitambulisho vya tume ya uchaguzi zaidi ya 380 havisomi kwenye mfumo. Sasa ni tume ya serikali hiyo au ni tume tu, ni kikundi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili serikali ya muungano isikasimu madaraka yake kwa tume ya uchaguzi ya Zanzibar.
Taarifa, mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Inaharibu kabisa uchaguzi wetu wa Zanzibar.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, tafadhali.
Sisi ACT tumejipanga kushinda uchaguzi huu, lakini kwa ghilba hii
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Rashidi.
itakuwa na shida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni tume inayojitambua, ina wanafanyakazi weledi, watendaji weledi. Kwa hiyo naomba achukue taarifa hiyo kwamba tume inajitambua.
Mheshimiwa Mohamed Said, unakubaliana na taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sikubaliani na taarifa. Mimi nimetoa data na akitaka hao watu nimkusanyie, twenda nikamkusanyie watu ambao vitambulisho vyao havijasoma kwenye mfumo na kwa hiyo ile tume haiwezi kufanya kazi zake kwa uweledi.
Asante. Asante, muda wako umeisha na kushukuru sana kwa kuchangia. Asante sana Mheshimiwa.